Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hujambo na karibu msikilizaji, ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Mary Richard na niko hapa nashirikiana na mwenzangu Humphrey Mgonja.
Haba na Haba kawaida inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia.
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Tutakusomea ujumbe wako hapo baadaye.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Inafika hatua unakosa hata raha ya kwenda kwa mzazi. Kila siku utamwomba pesa, naomba pesa ya sabuni, naomba pesa labda ya kutanulia kwenda sehemu, nauli kwenda sehemu fulani.
Tunahoji ni kwa namna gani fursa zilizopo zinaweza kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana nchini Tanzania.
Pamoja na kwamba tatizo la ukosefu wa ajira linalenga watu wote katika nyanja mbalimbali, lakini leo tunawalenga zaidi vijana ambao takwimu zinaonyesha kuwa wao ni zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu wote hapa nchini, huku tatizo la ajira kwa upande wao likionekana kuwa kubwa.
Tatizo la ajira kwa vijana ndio kubwa tena zaidi kwa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla. Kidunia tunaambiwa kwamba mpaka sasa hivi vijana milioni 74 ambao kwa takwimu za kimataifa huwa tunahesabu vijana ni miaka 15 mpaka 24 walikuwa wanatafuta kazi kwa mwaka 2014. Ukiangalia takwimu za Tanzania, utafiti wa mwaka 2014, utakuja kuona kwamba kwa mfano tukiangalia sekta ambayo sekta rasmi, utakuja kuangalia kwamba tulikuwa na watu milioni 2,141,351 ambao walikuwa wameajiriwa, lakini kati ya hao 67,605 walikuwa ni vijana ambao ni karibu ni asilimia 3, ambao vijana wako almost asilimia 60 kitu ya total population. Kwa hiyo utakuta vijana wengi sana wameathirika na tatizo la ajira.
Ni Flora Minja, mratibu wa masuala ya ajira wa shirika la kazi duniani ILO.
Mary, baada ya kumsikiliza Flora nimejiuliza kwa nini tatizo la ajira linaendelea kuwa changamoto kubwa kwa vijana hapa nchini, ili hali tuna vyuo vingi vinavyotoa wasomi katika taaluma mbalimbali zaidi ya milioni 1 kila mwaka?
Humphrey, swali lako ni zuri sana na jibu lake hili hapa.
Kwanza, baadhi ya vijana wamemaliza vyuo vizuri, lakini walivyomaliza kwa kweli wana elimu ya nadharia kuliko vitendo, hawana uzoefu sana. Lakini hata wale wenye vyeti vizuri wana, kama wanavyosema, ile elimu ya kwa maana ya vyeti. Kiuchumi athari ni nyingi, kwa sababu kumbuke hao vijana walivyosoma walitumia fedha za wazazi wao, fedha za nchi, fedha za walipa kodi. Sasa wanavyomaliza na wanakuwa hawana vipato, ni kama vile ule uwekezaji tulioweka kwa wale vijana ni kama vile umepotea. Lakini unemployment, kwa maana ya kuwa bila ajira, ni ovu, ni ovu la kiuchumi. Kwa maana ya kwamba kama unasoma vitabu vitakatifu, akili ambayo imekaa imezubaa zubaa tu inaweza ikawa ni nyumba ya shetani. Chochote kinaweza kamuingia, akaingia kwenye mambo yasiyofaa na sio vizuri. Sasa wizi na vitu kama vile, kwa maana ya maendeleo ya kiuchumi sio vizuri.
Ni profesa wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Honest Prosper Ngoi. Utamsikia tena hapo baadaye katika makala hii ya Haba na Haba. Natumai swali lako limejibiwa, Humphrey.
Bila shaka Mary, nimemsikia Profesa Ngoi akijaribu kuainisha sababu za ukosefu wa ajira kwa vijana nchini, hasa hawa wasomi niliowataja awali, ukilinganisha na fursa zilizopo na athari zake kiuchumi.
Ndiyo, na kwamba baadhi yao wanamaliza wakiwa na elimu ya nadharia inayobaki kwenye vyeti tu. Sasa hebu tuende wilayani Kyerwa mkoani Kagera ambako mwandishi wetu Jorida Faustin amekutana na kijana huyu msomi aliyehitimu chuo kikuu lakini akashindwa kupata ajira na baadaye kuamua kujikita kutafuta njia mbadala kujikwamua kiuchumi.
Ni shughuli za kilimo kutoka kwa kijana mmoja aliyehitimu chuo kikuu lakini hakubahatika kupata ajira na badala yake alijihusisha katika kilimo.
Naitwa Imani Ezekia, ni mzaliwa wa kijiji cha Chanyangabwa, kata Songa Mbele, wilaya ya Kyerwa. Nimehitimu elimu ya juu mwaka 2012 mwezi Juni katika chuo kikuu cha Dodoma. Nilichukua shahada yangu ya awali katika lugha ya Kiswahili. Baada ya kuhitimu mwaka 2012 nikachukua uamuzi wa kurudi kwetu kijijini. Na wakati ninahitimu masomo yangu ya elimu ya juu, matarajio yangu ya kwanza yalikuwa ni kupata ofisi kubwa, kwamba nitaingia kwenye ofisi ya serikali yoyote ambayo ina hadhi inayolingana na mimi, niweze kuiratibu kulingana na uwezo wangu kitaaluma.
Lakini tangu nimalize, kwa kweli matarajio yamekuwa ndivyo sivyo. 90% sikukutana na kile ambacho nilikitarajia. Mpaka sasa hivi tunavyoona tupo tunaendelea kuhangaika na maisha mengine tofauti kabisa na niliyotarajia baada ya kumaliza masomo yangu ya shule.
Baada ya kutokupata kile ambacho ulikitarajia, nini ulikutana nacho mtaani?
Moja ya kitu ambacho nikutana nacho mtaani ni changamoto za kidunia. Inafika hatua unakosa hata raha ya kwenda kwa mzazi kila siku, utamuomba pesa, naomba pesa ya sabuni, naomba pesa labda ya kutanulia kwenda sehemu, nauli kwenda sehemu fulani.
Hali hiyo ilikuathiri kivipi?
Wakati unatoka chuo unafika kijijini kwa unaonekana huko classic. Yaani mtu ambaye ametaalamka, inabidi ukae katika mazingira ya kisafi. Lakini moja ya changamoto ambayo nilikutana ni kwamba ni kukopa mazingira ya kutoka chuo kuja kijijini. Niweze kuzoea watu wa kijijini ili na mimi niweze kuwa sehemu ya jamii, ili na mimi nianze kuona ni wapi nitaanzia katika harakati zangu za kimaisha ya kila siku.
Kitu gani kilikujia kwenye kichwa chako haraka haraka kwamba unaweza ukakifanya?
Nilitafuta kwa kila namna ni kipato gani ambacho kitaniingizia hata 2000 tu kwa siku. Nilijaribu kuingia kwa rafiki zangu ambao walikuwa na gari, wanaendesha magari, wanafanya nini, na mimi nikawa nimejitahidi kujifunza gari. Kadri muda ulivyokuwa inaendelea, na mimi nikawa mzoefu. Nilianza kwenye gari aina ya Kenta. Baada hapo kutoka kwenye Kenta nikawa naendesha, nabeba mzigo, napeleka Mtukura, Mwanza, napeleka Bukoba. Baada ya muda nilikuwa namuendeshea, akaamua kuiuza hiyo Kenta, ndio akachukua hii gari nyingine Ice. Naendesha Ice kutoka Nkwenda nafika Mrushaka, wakati mwingine naenda mpaka Kaisho.
Na sasa unajishughulisha na nini?
Zikawa hiyo shughuli kuna kiasi fulani ilinisaidia kunitoa katika hali fulani ya kimaisha, japo kazi hiyo ilikuwa ina changamoto kubwa. Cha kwanza, lazima ufiche taaluma yako wasijue watu wengine. Pili, ujishushe. Niliipenda na kuithamini, ndio inifanye niweze kuishi kwa asilimia angalau 30 ya yale matarajio ambayo nilitarajia kuyapata.
Leo upo katika kilimo, nini kilikusukuma kuingia kwenye kilimo wakati hukusomea?
Nilijikuta ninalazimika kujifunza habari za kilimo kutokana na hali ya halisi ya maisha ya Mtanzania, kwa sababu nilikuja kutambua huko kijijini watu wengi waliopata ambao nilikuwa najaribu kuwatembelea, anakuambia mimi nimepata kupitia kilimo. Anakufundisha tu kwamba hapa nilichokifanya kifanya ni kutaimu kipindi cha msimu, lakini si kwamba hiyo taaluma nilikuwa nayo au ndo iliyonipeleka darasani kwenda kuichukua.
Na mafanikio yako mpaka sasa ni yapi?
Nimebahatika kuwa mwanamke, nimezaa naye mtoto mmoja, nikaweza kununua kiwanja, nimeweza kujenga nyumba yangu kupitia kwenye kilimo hiki, nimeweza kupata hata usafiri kangu.
Ni Imani Ezekia akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Jorida Faustine kutoka mkoani Kagera.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tumemsikia Imani na kinachoonekana alikuwa na matarajio makubwa sana wakati akiwa chuoni, lakini baada ya kuingia mtaani akakuta mambo ni tofauti kabisa.
Ndio Mary, kama anavyosema, alitarajia kupata ofisi kubwa ili atumie taaluma yake, akajikuta anaingia kwenye kilimo ambayo si taaluma yake kabisa.
Si taaluma yake kwa maana hakusomea.
Ndio.
Lakini sasa kabla hatujarudi kwa Profesa Ngoyi atuambie kuhusu hili, hebu tuende huko visiwani Zanzibar ambako mwandishi wetu Rehema Mema amekutana na kijana mwingine ambaye na yeye baada ya kutokutana na alichotarajia mtaani, kwa maana ya changamoto kwenye ajira baada ya kumaliza chuo, akaamua kutumia kipaji chake ili ajikwamue kiuchumi.
Wakati mvua za hapa na pale zikiwa zinaendelea visiwani Zanzibar, shughuli za ujenzi wa taifa nazo pia zinaendelea kwa vijana ambao wameamua kujiajiri wao wenyewe binafsi ili kuweza kujikwamua na hali ngumu ya kimaisha. Nimekutana na kijana hapa.
Naitwa Kabemba Kasonta. Mimi nimemaliza chuo kikuu mwaka 2003 na shughuli hizi nimezianza tangu 2007. Naenda kila kiwanda najifunza kuchonga mpaka hapa nikaonesha nishajua kuchonga. Sanaa ya uchongaji nimeingia kwa sababu ni ule ugumu tu wa maisha. Hapo awali baada ya kuwa nimetoka chuo nikaenda kuwa nafundisha shule ya msingi, mshahara ulikuwa mdogo sana, nikaamua kuingia kwenye sanaa ya uchongaji.
Hiki ni kipaji au ulisomea wapi kazi hii?
Mimi hii sijasomea, isipokuwa tu kwamba mimi nilikuwa natamani kuifanya kazi muda mrefu, kwa hiyo nikawa natamani, naenda kwa mafundi nafanya kidogo nafanya kidogo mpaka nikawa nimejua kuchonga.
Na kipaji hiki kimekupa mafanikio kiasi gani?
Mpaka saizi kipaji hiki nashukuru nimejenga nyumba na pesa hiyo ambayo napata kwenye kazi hiyo nasomesha watoto wawili.
Mtaji ulianzia wa huwa ufundi seremala uliupata wapi?
Ufundi seremala mtaji wake huu unakuja kutoka kwa wateja moja kwa moja, kwa sababu mimi baada ya kuwa nimeshaanza kujua jua kuchonga, nikatengeneza kibenchi kidogo cha kuchonga, akaja mtu mmoja naomba dirisha, ananipa pesa kama advance ya pesa hiyo, ndo naanzisha mtaji huo huo. Kwa ile faida napata nusu au robo ya ile pesa ndo naweka akiba ya mtaji wa baadaye.
Ni Kabemba Kasonta kutoka Zanzibar akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Rehema Mema.
Haba na haba,
Humphreys, umeona hapa kama kuna mgongano kati ya matarajio na wanachokutana nacho vijana wanaomaliza vyuo hapo mtaani.
Nimeona Mary.
Ehe. Sasa hii inaweza kuwa na athari gani kwa vijana wenyewe na nini inaweza kuwa suluhisho? Hebu tumsikilize tena profesa wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Honest Prosper Ngoi akifafanua.
Inatokea kwa sababu mara nyingi tunapofundisha wale vijana tunawafundisha kusudi mara nyingi wakaajiriwe, na huo ni mtizamo mbaya kusema kweli. Inabidi tuwafundishe kwa njia tofauti sasa hivi, na tumewahi kutoa semina mbalimbali kwa ajili hiyo. Kwanza wawe tayari kuajiriwa, lakini pia wawe tayari kujiajiri. Kujiajiri kwa maana ya kuwa wajasiriamali na kadhalika. Lakini kuweza kujiajiri ni swala sasa la mazingira rafiki, mazingira wezeshi, kwa maana ya kuweza kupata mitaji, kuweza kupata hizo fursa za ujasiriamali na vitu kama vile.
Vijana ambao hawana ajira Tanzania ni wengi ukilinganisha ile kundi la miaka 15 mpaka 24. Kwa nini tuwalenge hawa vijana ambao tu wanatoka vyuoni?
Tunajaribu kuangalia vijana waliomaliza vyuo wana elimu nzuri kinadharia angalau, na wanaweza kasaidia kwenye kuendeleza hivi viwanda vidogo na vya kati, SMEs, small and medium size enterprises. Tumetizama kwa hayo kwa sababu hao wengine pia kuna miradi ambayo imewahi kutizama. Kwa mfano waliomaliza kitu kama VETA, wameangaliwa na shirika la kazi duniani ILO. Sasa kwa vijana wenyewe katika ujumla wake kusudi kuajiriwa, ni vizuri kwanza wajue kwamba wanaposoma kuna mawili, amalize aajiriwe, kusudi amajiriwe sasa lazima afahamu vizuri kile alichojifunza chuo, lakini afahamu kitu tunaita vitu laini hivi katika soko la ajira: uaminifu, kujituma, kuweza kuwahi kazini, vitu kama vile. Lakini vile vile wale ambao hataajiriwa kwa bahati tuseme mbaya nzuri, waweze kujijengea utayari wa kujiajiri. Sasa lazima pale kuwepo mazingira rafiki, mazingira wezeshi, vitu kama vile mawazo mazuri ya biashara, vitu kama vile mtaji. Sasa kwa ngazi ya wizara, kimsingi ningefikiri kwamba kwa maana ya mipango, taratibu, sera, mikakati ipo mingi sana. Siku zote ipo mingi, swala limekuwa ni utekelezaji. Pengine tukiona awamu ya 5 inavyokwenda, tuamini kwamba pengine, maneno ni pengine, haya yatatekelezwa.
Humphrey, kama umesikiliza vizuri katika mazungumzo yetu na profesa, amegusia pia changamoto ya mtaji kama ilivyotajwa na vijana wale wa kwanza ambao tulizungumza nao, ambao wao walijikita kwenye shughuli mbalimbali baada ya kukutana na kitu ambacho sio matarajio yao.
Ndio. Ndio.
Ehe. Lakini pia ametaja changamoto nyingine ikiwemo uzoefu wa vijana unaowazuia kutoajirika katika sekta rasmi na kinachoweza kufanyika kupunguza tatizo hili la ajira nchini kwa kutumia fursa zilizopo, kama ambavyo tumeona wale vijana wa awali walivyotumia fursa mbalimbali, mwingine kwenye kilimo, mwingine kwenye ufundi seremala, lakini tu kuweza kujipatia kipato.
Haswa. Ndio. Na ametaja wizara inayoshughulika na masuala haya. Haba na Haba imebisha hodi katika ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana, Mheshimiwa Anthony Mavunde kujibu hoja zilizojitokeza katika makala hii.
Humphrey, sasa kabla hatujakwenda kwenye mazungumzo hayo, tumpishe Sara Mkongwa atusomee baadhi ya maswali uliotutumia msikilizaji wetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenda kwa naibu waziri.
Asante kwa kunikaribisha studio niweze kusoma ujumbe wako. Nianze na Lazaro Luvuzu, napenda kuuliza swali. Kuna tetesi za mikopo ya vijana, lakini mikopo hiyo sijaielewa kwa maana wanasema vijana wanatakiwa wawe na vikundi kisichopungua watu watano. LBL wa Dodoma, Tanzania, yeye anasema kwa nini mitaala mashuleni isiwe ni pamoja na elimu ya ujasiriamali? Serikali ina mpango gani wa elimu ya ujasiriamali kufundishwa vyuo vya juu? Migere Kambayeko wa Rock City Mwanza, ajira bado ni ngumu kuipata ingawa fursa zipo, lakini tatizo ni vitendea kazi. Utakuta viongozi wetu wanahimiza kilimo bila kuwapa vijana nyenzo za kufanyia kazi. Kikubwa serikali iwawezeshe vijana kwa kuwapa nyenzo za kufanyia kazi.
Asante Sara. Mwenzangu Mary amekutana na Mheshimiwa Anthony Mavunde, amefikishia maswali hayo ikiwa ni pamoja na hoja zilizoibuka katika makala hii.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Bajeti inakuja na inakuja katika kipindi ambacho ni serikali nyingine kabisa ya awamu ya tano. Mkakati ni upi katika swala zima la ajira kwa vijana na haswa hawa ambao wanamaliza vyuo wanaingia mtaani?
Tumeendelea kuweka msisitizo mkubwa sana katika eneo hilo la ukuzaji wa ujuzi, lakini vile vile na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya mikopo na mitaji kwa vijana ili waweze kufanya shughuli za kujiajiri wenyewe, kama ambavyo imesemwa hapo awali kwamba wengi wanakwenda katika shughuli za kilimo na changamoto yao kubwa imekuwa ni upatikanaji wa maeneo, lakini na ukosefu wa mitaji pia. Ndio. Changamoto hiyo tunaifahamu, na kama serikali hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaifanya inategemea na aina ya shughuli ambayo kijana anataka kujiengage nayo, Lakini kwa maeneo tofauti tofauti, kila mkoa uhakikishe unatenga maeneo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali kwa vijana na makundi maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu, kuwaunganisha na taasisi za fedha. Lakini pili ni kuwasaidia kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu. Lakini tatu ni kuwaunganisha pia na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi Wananchi la Taifa, ambao pia limekuwa likifanya shughuli hiyo.
Kilio cha vijana wengi hasa ambao wako vyuoni bado wanasema kwamba elimu inayotolewa kwenye vyuo inamtengeneza kijana akitoka aweze kukua tu na ile akili kwamba naenda kuajiriwa na sio kujiajiri. Mmepanga kufanya vipi kazi na Wizara ya Elimu ambayo inahusika na mambo ya mitaala na kila kitu ili kuweza kubadilisha angalau hata mitaala ya kule vyuoni?
Hatuwezi kwenda na mkakati wa kukuza ujuzi bila kuwashirikisha wao. Wao wana maeneo ambayo ndo muhimu sana kabla sisi hatujampokea huyu mhitimu katika soko la ajira. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa karibu sana kuhakikisha ubora wa elimu, lakini na elimu ambayo itakuwa inawaandaa pia vijana kuweza kuja kujitegemea, lakini na kushiriki katika uchumi wao bila kutegemea ajira katika sekta ambayo ni rasmi.
Kwa hao sasa ambao wanakwenda kujiajiri, kwa mfano tumezungumza na kijana mwingine ambaye ni fundi seremala, mna mkakati gani ambao wa kuweza kurasimisha hizi kazi ndogo ndogo ambazo vijana wanaenda kujiajiri?
Kama ni fundi ambaye anafahamu masuala ya carpentry, badala ya kwenda darasani akakaa tena kusomea ili apate cheti, tunachokifanya ni anakwenda kwa muda mchache, atahojiwa na kuulizwa baadhi ya vitu muhimu katika eneo hilo, then akiqualify anapata cheti chake cha kumtambua rasmi, kwa sababu hao ni watu wako wengi mtaani.
Matumaini gani kwa kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi amekata tamaa kabisa, lakini anaamini kwamba maneno mengi ambayo anasema na serikali anabaki tu kwenye makaratasi bila kuwa na utekelezaji?
Kwanza kabisa nataka nimwambie tu hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya kukata tamaa. Ni muda sasa wa kuanza kukaa kuangalia ni shughuli gani ambayo unaweza ukaifanya, lakini shughuli ambayo unaweza ukashirikiana na wenzako kwa pamoja, na sisi kama serikali, ili tuweze kuleta usaidizi wetu, kwa sababu ukiangalia hakuna serikali duniani ambayo inaweza ikamsaidia mtu mmoja mmoja. Kwa tunachokifanya sisi katika makundi ambayo tunayapitia, ndio maana tumeanza na mfumo wa SACCOS za kila halmashauri, na sasa litakuja baraza la vijana la taifa ambalo lenyewe litakuwa kazi yake hiyo, litaanzia ngazi ya chini kabisa kwenye kata, wilaya, kuja mpaka huku juu. Kwa tunaamini vijana wengi watakuwa accommodated humo ndani. Bado fursa zipo za kuweza kuibua upya ndoto zao kupitia serikali ya awamu ya tano, kwa maana ya kwamba wakiwa tayari kujikusanya katika vikundi, tuna mikopo ya milioni 50 50 ile ambayo inakuja, lakini inakuja ikiwataka watu walio tayari. Mkopo huwezi kuja ninyi ndio mkaanza kujiandaa kwanza kuunda kikundi, mnakuwa mnachelewa.
Ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na vijana, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mary, naona Mheshimiwa Waziri amegusia suala la vijana kujiunga na vikundi ili kuwezeshwa na serikali.
Ndio.
Sasa mwandishi wetu Vumilia Kondo kutoka Morogoro amekutana na mkurugenzi wa umoja wa wahitimu wa chuo kikuu cha Sokoine, Bwana Revocatus Kimario. Wao wameanzisha kikundi chao kuwezesha vijana kujikita kwenye kilimo na kuzalisha ajira.
SUGECO ilianzishwa mwaka 2011 ikiwa la lengo la kuhamasisha vijana walio wahitimu wa vyuo vikuu kuingia kwenye kilimo, kuwekeza kwenye kilimo kama sehemu mojawapo ya kuzalisha ajira kwa ajili yao wenyewe, lakini pia kuzalisha ajira kwa ajili ya wengine.
Kumekuwa na tatizo la ajira. Kikundi hiki ama SUGECO kimewasaidiaje katika kuweza kupata fursa mbalimbali za ajira?
Kwanza tatizo la ajira lipo na graduates wengi wanapomaliza wengine hawapati ajira, lakini tulichoona ni kwamba kilimo kinaweza katoa fursa nzuri sana ya kuajiri vijana, na kwa hiyo lengo letu la kwanza ilikuwa ni kuandaa vijana wale wanao graduate waingie kwenye kuwekeza kwenye kilimo. Na kwa njia hiyo tulianza kwa programs mbalimbali ambazo zilikuwa zinalenga kuwatayarisha hawa vijana ili wawe tayari kuanzisha miradi ya kilimo yenye lengo sasa la kuwaajiri na kuajiri wenzao. Kwa hiyo kwa kuanzia tuna vijana ambao walianzisha, tulianza kwa kuwapa mafunzo, kuwaandaa kifikra, kutambua kwamba kilimo kinaweza kikawa ni sehemu muhimu ya kuwaajiri. Si tu lazima wakaajiriwe labda kwenye ofisi fulani, lakini kupitia kilimo wanaweza wakaajiri. Na yale mafunzo yalikuwa yanaambatana pia na mafunzo ya ujasiriamali.
Na pengine katika kufanikisha hili, kusaidiana katika fursa za ajira, ni watu gani wamekuwa wakiwapa msaada?
Kwa wakati SUGECO inaanza imekuwa ikifanya kazi na watu mbalimbali. Kwanza na chuo chenyewe, kwa maana ya kwamba tunapata wataalamu kutoka chuoni. Lakini pia SUGECO ilifanya kazi zingine za ziada kama ku advocacy, na hii tulisaidiwa na shirika linaloitwa Best Dialogue. Wao walitusaidia fedha kwa ajili ya wakati tulivyoanzisha SUGECO tulidhani moja ya matatizo yaliyokuwepo labda ni namna ya kupata fedha. Lakini baadaye tukaona pia hata kupata ardhi nayo ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo tukawa na miradi ambayo ilikuwa ni kujaribu kwenda kuwasiliana na serikali, hasa serikali za mitaa, kupitia kwenye idara mbalimbali za serikali, ili kuona namna ambavyo wanaweza wakafanya kutenga maeneo rasmi kwa ajili ya vijana, ili wale ambao wanataka kuingia kwenye kilimo waweze kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu akipata tu fedha bado atahitaji kupata ardhi.
Ni mkurugenzi wa Umoja wa Wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUGECO Bwana Revocatus Kimario akikamilisha makala ya Haba na Haba kwa leo.
Msikilizaji, leo tumeangazia ni kwa namna gani fursa zilizopo zinaweza kupunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini.
Pamoja na kwamba tatizo la ajira linawalenga watu wengi katika nyanja mbalimbali, lakini leo tumewalenga zaidi vijana haswa wanaomaliza vyuo, lakini vile vile kusikia mikakati ya serikali katika kuwafungulia fursa hizo vijana ili kupunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini Tanzania. Msikilizaji, kama unakumbuka, wiki iliyopita tulikuwa na mada inayohusu sera ya matibabu bure kwa wazee. Je, inatekelezeka? Na tukawa na hoja za msingi ambazo zilitakiwa kupatiwa majibu na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sasa siku chache zilizopita waziri huyo alikuwa mkoani Morogoro akizindua mpango wa Wazee Kwanza, ambapo moja ya vitu alivyozungumzia ni sera hii ya matibabu bure kwa wazee.
Nimekuwa na matamanio mengi ya kuhakikisha wazee wetu wote hapa nchini wanaishi maisha bora katika uzee wao, wanathaminiwa na kuheshimiwa. Kitu kikubwa ambacho tumedhamiria sisi serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba tunarudisha na kusimamia kwa nguvu zote jamii ambayo inamthamini mzee na inampa mzee kipaumbele katika kupata huduma mbalimbali za jamii. Kwa hiyo nitumie siku hii ambayo tunazindua kampeni ya kitaifa ya Mzee Kwanza, Mpishe Apate Huduma, kuziagiza halmashauri zote nchini kuwakatia bima ya afya wazee wote wasiojiweza wenye umri wa kuanzia miaka 75. Tungetamani kuwakatia wote, lakini hebu tuanze na hawa wenye umri wa miaka 75.
Ni Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, umekuwa nami Mary Goret Richard kwa pamoja na mwenzangu hapa Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruto, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza.
Humphrey Mgonja.
Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri, tukutane siku nyingine.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja, huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.